Kabla kisima hiki kuzinduliwa katika shule yetu kulikuwa na changamoto ya maji. Hapa shuleni tuna visima lakini visima havitoi maji. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kwenda mbali na shule kuchukua maji, hasa bondeni huku ambapo kuna majani, kuna nyoka, ambapo kwa inawezekana hata kuwazuru wanafunzi na kupata madhara hata kifo. Hiki kisima kitatusaidia katika kutunza mazingira au kutengeneza bustani za mboga mboga, ambayo hizo bustani zitatusaidia sisi kama wanafunzi na walimu kupata pesa za kuendeleza miradi ya shule.
Nimefurahi sana kuona kisima hiki tumeletewa, kwa kuwa mwanzo tulikuwa tunapata tabu sana. Tunaenda kisimani huko mabondeni mbali. Wanafunzi hasa watoto wa kike walikuwa wanapata sana tabu na tulikuwa tunaonea huruma. Mimi kama mimi kitanisaidia nini, naweza kupata maji muda wote, hata kama ni muda darasani wa kusoma, naweza nikaomba ruksa mara moja nikatoka nje. Pia dada zetu nao katika vipindi vyao vile vinawasaidia waweze kupata mahitaji yao kwa muda. Ninachoahidi mimi, kwanza nashukuru, alafu mbili ninachoahidi tutahakikisha kwamba tunakitunza na hatukiharibu, kikae kwa muda mrefu ili hata wadogo zetu walioko huko shule ya msingi waje kukikuta na kiwasaidie kama vinavyotusaidia sisi.
Tunashukuru kwa taasisi hizi kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha upatikanaji wa maji unaendelea kuimarika, hususan katika taasisi za serikali, hususan katika shule zetu. Popote ambapo kuna upatikanaji wa maji safi na salama, uhai upo. Kwa hiyo Kiparang'anda ARF mmetuletea uhai, na tunashukuru kwa namna ambavyo mmefanya kazi hii nzuri. Shule hii ya sekondari tuna wanafunzi takribani 1000. Kwa hiyo mmekwenda kuleta matumaini kwa watoto takribani 1000, mmekwenda kuwahakikishia usalama wao watoto hawa katika maisha yao ya kila siku watakapokuwa hapa shuleni. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa tuna wanafunzi wasichana ambao katika nyakati tofauti wakiwa katika siku zao za hedhi huwa wanapata changamoto, na changamoto ile huzidi kama sehemu ambapo wanasoma hakuna maji safi na salama. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kumkomboa mtoto wa kike kwa kumuhakikishia kwamba atakuwa tayari na salama kuendelea na masomo yake hata kipindi kile ambacho atakuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo hii kazi mlioifanya ni kazi kubwa sana. Lakini jambo jengine kubwa ambalo Karen na ARF mmelifanya ni kuhakikisha watoto hawa tunawaepusha na maradhi, kwa sababu sehemu yoyote ambapo kuna maji, maradhi ya kuambukiza huwa hayakai. Kwa hiyo hapa tunatarajia kolera watoto wasipate, kipindupindu na magonjwa mengine ya tumbo na mlipuko ambayo huwa yanahatarisha pia afya za watoto wetu. Jambo hili ni kubwa sana. Ni jambo kwa kweli la kupigiwa mfano. Sio rahisi taasisi hii kutoka Marekani kuspoti Mkuranga tuko wapi, na wakaweza pia kuspoti Kiparang'anda iko wapi na kutufikia kuweza kutuletea kisima hiki. Nafahamu Karen umekuwa Mkuranga muda mrefu kuliko mimi. Nafahamu ARF umekuwa Mkuranga muda mrefu kuliko mimi. Lakini kwa kweli kwa kipindi chote ambacho nimepata fursa ya kufanya na nyinyi kazi, nawashukuru sana. Na naomba shukurani hizi nizitoe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amekuwa akituletea fedha nyingi sana za kuboresha miundombinu katika sekta ya elimu. Na kazi hii hataiweza peke yake, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji bajeti na Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo kupata taasisi zinazomuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo ni jambo kubwa na la kupigiwa mfano. Sisi tukiwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunaomba kufikisha shukurani kwenu na tunaomba kuhakikishia usalama na miundombinu bora kwenu kuendelea kutushika mkono kama serikali, lakini pia kama wananchi wenzenu wa wilaya hii.
Anyway, lengo yetu hapa kuchimba kisima shuleni ni watoto wasipate changamoto. Watoto wengi wanatembea toka mbali sana, wakifika hapa hawana maji, hawana chochote, so wanazuia kusoma vizuri. Sasa hizi leo hata wakike ambao hapa shuleni kwa wakike zaidi kuliko wavulana. So leo tumeongea mambo ya nini, ya mambo ya kike waweza Saidia kupata maji safi kuendelea na masomo yao. Leo tumekuja hapa shule ya sekondari ya Kiparang'anda, tumekuja kuzindua kisima ambayo iko hapa. Mimi nafanya kazi na Drilling for Hope kutoka Marekani. Hii ni kisima yetu na 51 ambayo tume jenga pamoja na zote zaidi kwa hapa Mkuranga, lakini tumetengeneza Zanzibar vile vile na Kisarawe. Na leo, siku ya leo tumekuja kuzindua ile Kiparang'anda Secondary School.